الأجل مولا مولا.
Bismillahi rrahmani rrahim. Watoto wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hisham ibn Hakam alikuwa ni moja wa maswahaba waaminifu wa imamu wetu wa sita, Imam Jafar Sadiq alayhi salam. Pia alikuwa ni mwanafunzi mmoja hodari wa Imam. Hisham alijulikana kwa uhodari wake wa kufanya mijadala mbalimbali, akijadili juu ya mada ya imama. Wapinzani wakali wa itikadi ya imama wakilazimika kubaki hawana la kumjibu. Moja ya mijadala hiyo maarufu ulitokea kati ya Hisham ibn Hakam na Amri ibn Ubaid aliyekuwa anakataa itikadi ya imama. Siku moja Imam Jafar Sadiq alayhi salam alikuwa amekaa na masahaba wake, mmoja wao akiwemo Hisham ibn Hakam.
Ewe Hisham, Amri bin Ubaid alijadiliana na wewe katika mji wa Basra juu ya mada gani?
Ewe mtoto wa Mtume, mbele yako ninaona sana aibu kukusimulia.
Je, hautafuata amri ya imamu wako?
La, si hivyo Maula. Ninakusimulia sasa hivi Maula. Amr bin Ubaid alikuwa ana umaarufu mkubwa katika mji wa Basra. Alikuwa akitoa darsa la hotuba mbele ya watu wake. Siku moja watu walimzunguka, alikuwa anajibu maswali yao. Mimi pia nikasimama na kuomba ruksa ya kumuuliza maswali. Nilivyopewa ruksa, nikauliza swali. Je, wewe umepewa macho?
Mbona hili swali ni la kipumbavu?
Mimi maswali yangu ndiyo haya.
Naam, macho nimepewa, yapo.
Unaitumia kwa matumizi gani?
Ninatumia kuona.
Je, pua umepewa?
Naam, pua nimepewa, ninayo.
Je, unatumia kwa matumizi gani?
Inajijulisha harufu nzuri na mbaya kwa kuitumia.
Aha. Je, masikio umepewa?
Naam, nimepewa.
Unaitumia kwa kazi gani?
Ninaitumia kwa kusikiliza sauti mbalimbali.
Aha. Je, moyo umepewa?
Naam, bila shaka nimepewa.
Unaitumia kwa matumizi gani?
Ninaitumia ili nielewe na kuweka sawa mambo yanayoangukia, yanayotokea juu ya viungo vyangu vya mwili.
Hivi viungo ya mwili kama ni mizima na sawa, kwa nini unahitaji moyo?
Wakati viungo vinapokwama katika kazi zao na maamuzi yao, au wakati vinapata mashaka, moyo husaidia kuviongoza na kuondoa mashaka.
Ina maana Mungu ameiweka moyo katika mwili ili kukitokea mashaka au ikhtilafu kati ya viungo ya mwili, moyo huongoza na kuchukua maamuzi.
Bila shaka.
Wakati Mungu hajiachia viungo vya mwili pekee bila ya kiongozi, inakuwaje ulimwengu wote mkubwa kama huu anauacha bila kiongozi? Kusikiliza mazungumzo yangu haya, akabaki ananishangaa na anakuangalia kwa muda mrefu. Ikisha akauliza,
Je, wewe ni Hisham?
La.
Je, wewe ni katika marafiki zake?
Hamna.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Kufa.
Basi wewe ni Hisham.
Akapata uhakika kwamba mimi ni Hisham, na mpaka niliowakaa pale hakuongea kitu.
Marhaba Hisham, marhaba. Haya umejifunza wapi?
Nimejifunza yote kutoka kwako Maula. Mimi nimeyaweka tu kwa kupangilia na kuyaeleza.
Ewe Hisham, ninaapa kwa Mungu, sahifa za Ibrahim na Musa pia zinaelezea.